Mtazamaji, bado tumesalia hapa na sivyo kwamba tumemaliza, bado tunaingia kwa mtoa huduma mwingine. Endelea kufuatilia KCU kwa ajili ya mambo mengi kabisa. Kipindi hiki ni kipindi cha Injini ya Moto na mtangazaji wako ni Naomi Fumbuka. Nyuma ya kamera tunaye Anastasia Joseph. Kaka, mambo vipi?
Shwari.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu
Ehe, niambie, naona una change hapo. Ni huduma ambayo unaitoa eh?
kabisa.
Eh. Huduma hii ulianza lini?
Huduma nimeanza toka mwaka 2022.
Sawa. Ehe, ni hapa hapa kijiwe hiki hiki au kuna kijiwe kingine pembeni?
Hapa hapa hapa
Hapa hapa. Moja ya mazungumzo na mwenyekiti hapa amesema swala la kwamba changamoto inayoingia ni pamoja na mwendokasi ambao umefika hapa na abiria kupungua. Kwa upande wako changamoto ambayo unakutana nayo ni ipi?
Kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu, changamoto ni zile zile. Kwa mfano kama sasa hivi biashara hii imekuwa ngumu sana. Kifupi yani ni biashara inaelekea mwishoni, tena inaelekea kuisha. Umeshaona? Kwa sababu kwa mfano kama mimi nimeamka saa 10 hapo unaponiona mpaka muda huu.
Saa 10 usiku.
Mpaka muda huu unaponiona hapa nimekuja na chenji zangu kama za laki na 60. Na mpaka sasa hivi unaniona na chenji kibao hizi hapa hizi. Changamoto ndio hiyo hiyo, magari yamepungua na mwendo kasi ilivyokuja, abiria wengi wanaingia kule, huku hamna abiria. Na kwa mfano gari kama hizi za Kawe, za Mwenge, ushaona ikiisha TLB, ushaona kwa mfano kwa sasa hivi ikiisha TLB hawatoi tena TLB kutokana na tenda ya mwendo kasi alochukua huyo, ushaona. Kifupi ndio hiyo.
Sawa, pengine kwa kabla ya changamoto kuwepo na hali ya sasa hivi, pengine ni ruti gani, daladala za ruti gani ambazo zilikuwa zinawanufaisha sana?
Gari ambazo zilikuwa zinatunufaisha ni gari za Mwenge,
Za Mwenge.
za Kawe, kulikuwa kuna gari za station hapa Kariakoo, ushaona. Lakini kwa sasa hivi hakuna, imepungua kwa kiasi kikubwa mno. Kwa mfano kama unazungumzia gari za Kawe, Kawe zimebaki gari kama 5 au 6 hivi zilizobaki, ushaona. Na hata hizo za Mwenge kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndio zinazidi kupungua.
Sawa, pengine kwa kutokana na changamoto ambazo umezitaja hapa, hauwezi ukabadilisha kijiwe
Kubadilisha kijiwe,
kwa maana ya kuikwepa sasa hiyo mwendo kasi hapa? Huwezi ukabadilisha kijiwe ukatafuta namna nyingine ya kuiendeleza hii biashara?
Kubadilisha kijiwe haiwezekani, kwanza inakuwa ngumu sana.
Kwa nini?
Mwendo kasi imepita sehemu kubwa, na kingine tunaona sisi hapa tunafanya biashara hii. Kutoka hapo ukienda Kizuiani wapo wanaofanya biashara hii. Kutoka Kizuiani ukienda Mtongani wapo wanaofanya biashara hii. Karume, Shona, Kigogo, huku Temeke mpaka Vingunguti wapo wote wanafanya biashara hiyo. Kwa hiyo huwezi ukahama kijiwe.
Sawa. Sasa pengine neno lako la ushauri kwa wanaopata changamoto za namna hii wafanye nini, na wewe ukiwemo yani?
Yani hapo kusema wanaopata changamoto ya namna hiyo nini kifanyike? Kwa mfano kama nikijizungumzia mimi kwa sasa hivi naona hii biashara kabisa imeshaelekea kufanya nini?
Yeah.
Kunishinda.
Mbona kama unakata tamaa mapema vipi kaka?
Kwa sababu zile gari ambazo tunazozitegemea kifupi ndo hazipo, yani zinaisha yani.
Zinaisha.
Hizi gari zilizobaki za Tandika Buza hizi ununuaji wa chenji sio sana. Umeshaona? Gari ambazo tunategemea ndo hizo na ndo zinaelekea kuisha. Kifupi, na fursa nyingine nazo zimekuwa ngumu. Umeshaona?
Pengine ungetamani huenda baada ya kuachana na kazi, ulitamani aina gani ya kazi? Mbona kama kwa sababu maongezi yako yanaonekana kama unataka kukata tamaa, lakini mtafutaji hachoki kaka, unajua hilo eh.
Sahihi kabisa.
Sasa pengine ni aina gani ya biashara ambayo unaitazamia baada ya kuachana na hii?
Ukisema aina gani ya biashara ambayo nimeitazamia kuifanya kwa sasa bado, lakini nina mpango wa kuachana na hii biashara kwa sababu tunapoelekea kwa tetesi ninavyosikia, yani sina uhakika nazo, inasadikika yani mpaka tunapofika mwezi wa 6 mwakani kwamba daladala kwa huku kifupi, yani itakuwa za Kisemvule Kuwaleta pale terminal nani ya mwendo kasi, hapo zinarudi kule. Sasa huku tena zitakuwa zinabebwa na kwa maana Kawe, si Makumbusho, si Mwenge, kwa maana gari hizo zote zitakuwa hazina kazi. Ushaona? Kwa hiyo yani, kwa kusema kubuni biashara nyingine bado nafikiria kichwani mwangu. Lakini kwa kuendelea tena na biashara hii inapoelekea kwamba biashara imefika mwisho.
Hamna.
Kwa mfano kama unavyoona tupo vijana wengi tu hapa na hapa wengine hawajaja. Ushaona? Hapa peke yake tupo zaidi hata 15 au 16 tunafika. Na gari ndo kama hivyo zimeshapungua.
Sawa, pengine ushauri wako kwa wanaotamani kuingia katika utoaji wa huduma ya chenji katika biashara hii, na wewe unataka kuondoka, unawapa neno gani?
Kwa sasa hivi sasa hivi siwezi nikamshauri mtu akafanya biashara hii kwa sababu hamna kitu sasa hivi. Hamna kitu.
Mbona unajikatia mapema tamaa, unanitisha mimi ambaye nilitamani kuingia.
Hamna, sio kama nimekata tamaa, yani kifupi, yani biashara yenyewe yani ndio inaisha, inaenda mwisho kabisa.
Okay.
Ni kweli kabisa ndio hivyo.
Sawa, nikushukuru kwa muda wako. Naitwa kaka nani vile?
Naitwa Ramadhani Muhammad.
Ramadhani Muhammad. Leo ni Maulidi eh? Umejipangaje kwa sijakuulizia ikoje leo siku yako?
Ipo kawaida tu.
Iko kawaida kama siku nyingine?
Kawaida kama siku
Leo siku tofauti unajua. Na ukiangalia ni unaitwa nani?
hamna. Ramadhani.
Ramadhani. Haya, sawa, nashukuru kwa muda wako.
Asante nawe pia.
Haya, nikutakie kazi njema. Haya, asante. Naam, mtazamaji, nilikuwa katika mazungumzo na watu au wafanyabiashara ambao wanatoa huduma za chenji kwa upande wa daladala, na mengi umepata kusikia hapa. Ni kusihi uzidi kufuatilia KCU kwa ajili ya taarifa nzuri na nyingine zaidi. Asante kwa muda wako. Jina langu ni Naomi Kumbuka na nyuma ya kamera alikuwepo Ana Joseph.